E bwana, hii sio siri tena. E bwana, hii sio siri tena. Mapya yaibuka kwenye msiba wa Zablon Singer ambaye amekufa mnamo jana tarehe 21 amekufa, amepoteza maisha, tunaweza kusema amefariki dunia. E bwana, unayemwona ni dada yake, anaumia sana. Unaambia katika familia yao ya watoto watano, dada aliyebaki ndo hivyo. Huu ni msiba mzito, mapya yameibuka. Kumbe bwana huyo Mr. Michael alikuwa tayari yupo kwenye chama ambacho kilisababisha akutwe na mengi. Basi mimi nisikumalizie huo, ndo tunaenda kufanya mahojiano. Kumbe ni fumanizi ilifanyika bwana, kuna fumanizi nzito ndio iliyopelekea kifo. Usisahau kusubscribe.
Kuna nini tena jamani?
Jamani, yani hapo tumesikia funufununu tu taarifa kuwa mdogo wake leo sijui yupo na mme wake.
Mme wake. Ni mdogo wake wa damu.
Mme wake mdogo wake kabisa, yani mama mmoja baba mmoja.
Ametoka na shemeji yake.
Katembea.
Sasa nyinyi kwa nini mmeamua kufumania? Hamjui kama mafumanizi hizi zinaumiza sana watu mioyo. Usilie bwana, usilie.
Sio wenyewe tu tumesikia tu taarifa kweli, tukatuma watu waende wakaangalie. Kwenda kuangalia kule kweli. Basi ndo mwenzangu ndo Mungu wangu, yani hapa sijui hata nimeanzia mbali kumbembeleza yani mpaka tumefika hapa.
Mwambie asilie basi.
Nyamaza.
Jamaa tuongee na wewe kidogo, usilie lakini bidada.
Nyamaza.
Pole ndo maisha, tuongee na wewe kidogo. Ulianza kuona dalili hizi lini labda? Dalili hizi za kuona mdogo wako kama design fulani kama yupo na mume wako. Yaani yupo na shemeji yake.
Nilianza kama mwezi mmoja uliopita.
Mwezi mmoja. Ndio ukafanya maamuzi haya ya kufuatilia kwa kukuta kumbe kweli ana cheat.
Ndiyo, nilianza kuona na message za mapenzi.
Ulianza kuona message za mapenzi na mume wako.
Lakini
Sasa kwa nini umeamua kucheat? Kwa nini usingeamua tu kumkanya mume yaishe?
nilimwambia kaa anakataa.
Akawa anakataa nini?
Simu anazima rafiki yake ndo anamtumia huyo mwanamke wake message.
Kwamba yeye sio yeye. Pole sana. Kwa hiyo hapo nataka ukimfumania mfanye nini mdogo wako?
Kwa kweli kwa sasa sina jibu la yaani sina cha kumfanya kwa sasa hivi, ila sijui nitamfanya nini.
Kwa nini sasa usingeamua kumuonya mdogo wako mpaka uamue kuwafumania? Usilie bwana, usilie. Kwa nini sasa umeamua mpaka iwe hivi? Yaani kwa nini usingemuonya tu mdogo wako ambaye aishi mpaka ufumanie kweli?
Kwa kweli naye alikataa kitu kama hicho.
Alikataa kwamba hatoki na shemeji yake.
Ndio.
Kweli? Ah, pole sana.
Asante.
Kwa hiyo hapa wewe mnamsindikiza wapi?
Yaani mimi nimeanza kumbembeleza huko na msindikizo ndo anaenda sijui kufuma.
Huko kufumania.
Ndo anaenda.
Sasa mbona hamjabeba chochote, hamjavaa videla? Nyinyi mnafumaniaje hivi?
Yaani unajua hapa tulikuwa kazini. Tumetoka kazini ndo
Ah, pale kwenye saluni. Okay.
tunasikia taarifa kuwa mdogo wake fulani amefanya hivi na hivi. Tukatuma watu wameenda kuangalia tukakuta kweli. Basi shogangu hapo akanitoa moto moto akasema hem tuende kwanza tukahakikishe wenyewe. Njiani kaanza kulia na kwambia nimembembeleza mpaka huko.
Unalia. Bwana, ungeweza tu kusamehe, fumanizi sio nzuri sana kuzifanya.
Yaani kwa sasa hivi mwandishi sina jibu lolote. Yaani sijui kama nitamsamehe.
Nyamaza.
Usilie bwana. Ila yule ni mdogo wako kabisa, inabidi tu msamehe, utafanya nini?
Basi.
Usilie basi kipenzi, usilie.
Inaniuma.
Usilie. Yule ni mdogo wako, yule ni mdogo wako. Kama mtu ni mdogo wako kwa nini uumie? Si mmeshare tu.
Na ndio kinachoniuma mwandishi, kwani akatembea na mume wangu?
Ah, sasa amempenda au wanaume wanatamaa, huenda labda alimtaka au alimpa hela. Vitu vipo vingi.
Kwani anifanyia hivi?
Wewe kwa nini msirudie tu hapa hapa mpaka mfumanie kweli?
Hatuwezi kurudi hapa hapa maana yani ishakuwa yani huko mtaa mzima unajua dadake huyu ameenda kufanya hivi na hivi, kwa tukirudia hapa tutaonekana tumeshindwa kwa kweli. Kwa hiyo hapa lazima tuende tukaone nini nini nini.
Nini kinaendelea? Na mkimfuma mtafanya nini?
Sijui kwa upande wa dadake, mimi kama mimi ndampa tu vyake basi, sijui kwa upande.
Kumpiga.
Amna, siwezi kumpiga mimi kwa sababu mwenyewe yani sio hata ndugu yangu, mtoto wa watu nimpige nimuumize nipate kesi.
Usilie basi jamani kipenzi, usilie.
Nyamaza ndugu wangu.
Usilie. Mwambie asilie.
Nyamaza basi.
Mwambie asilie.
Lisa, nyamaza usilie.
Huyu mdogo wako umesema mwezi mmoja uliopita ndio ulianza kugundua kwamba anakuchiti na mume wako. Uliona tu kwa message au pia uliona dalili reaction ambazo zilikuwa zinaendelea nyumbani?
Hata dalili walivyokuwa wakiangaliana na mume wangu. Lakini nikamuuliza pia akanikatalia.
Ukaona kabisa hapa hii noma. Da, hatari. Kwa hiyo kifupi unataka ukafumanie.
Yaani mimi nitaka nikashuhudie tu kwa sababu wote walikuwa wanakataa. Kwa hiyo nitaka
Tuseme unataka ukweli wa jambo. Na we ni Watanga papa?
Ndio.
Maana yake mume wako pia ni Watanga.
Ndio.
Au ulikuwa mume wako na kuna vitu ulimkosea?
Sijai kumkosea kitu na nampa kila kitu anachokitaka. Sasa sijui kwa nini kanifanyia hivi. Yaani sielewi.
Kila kitu nampa.
Kila kitu.
Ah, usilie mtazamaji, bwana, ni mkasa ambao pengine umeweza kuwashangaza watu wengi sana kwa the way moments ambavyo zinaendelea, na sio jambo la kawaida wala sio jambo ambalo watu wengi waliweza kutegemea kama linaweza likatokea. Ni mrembo ambaye anaendelea kusikitishwa na kitendo hicho ambacho ameweza kufanyiwa na dada amini mdogo wake wa karibu, mdogo wake wa damu kabisa, ambaye familia nzima ilikuwa inamhitaji. Kikweli ukimwangalia kameraman, unaweza kumuonesha shape ya bidada hapo, the way ambavyo ni mzuri, ameumbika si haba. Sasa sielewi yule naye kafuata nini kwa kile kikaragosi, mimi naweza nikasema kwa sababu kuchiti, unafahamu mtu anavyochiti, anachiti, anamchiti mume wake ikiwa anafuata kitu fulani. Sasa ikifikia time anachiti ikiwa haeleweki, sasa anachiti kwa mtu ambaye haeleweki, ni bora ni kitu ambacho pengine hata hakieleweki. Wewe huyo mume wako unamfahamu? Huyu mume wake wa huyu.
Shemeji namfahamu ndio.
Unamfahamu shemeji yako?
Eh, ndio na.
Unahisi ni yani ulivyokuwa unamuona ulikuwa unaona ana tabia za aina gani?
Kiukweli mimi sikuwahi kumfuatilia tabia zake, maana yake tu nilikuwa najua shemeji mpole, shemeji mpole, kila mtu huko tukutana naye shemeji yake mpole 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 mpole, basi vitu kama hivyo.
Mna watoto wawili sasa hivi, si ndio?
Ndio.
Vipi matunzo, labda anatunza tu vizuri au mapenzi sasa hivi amehamia kabisa kwa mdogo wako?
Yaani watoto wanatunza tu vizuri. Ila shida ndo hiyo. Yaani sijui kwa nini kaamua kutembea na mdogo wangu. Yaani sielewi. Yaani nashindwa kupata jibu.
Uelewi.
Natafakari lakini sipati jibu kwa kweli.
Ha, pole sana. Basi mimi natamani tuongozane tuwe tukaangalia hili tukio zima. Twende jamani, tuongozane. Mtazamaji, hivyo ndio hivi ambavyo tunaelekea kuangalia tukio zima ambavyo limeweza kuendelea kwa namna moja au nyingine. Cha msingi kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu hapa ndo sehemu pekee ambapo utapata matukio yote ambayo pengine huwezi kupata sehemu yoyote. Karibu tukaangalia fumanizi hii ya siku ya leo ambayo imeweza kutokea. Ni bora ni kitu ambacho pengine hata hakileki. Wewe huyo mume wako unamfahamu? Huyu mume wake wa huyu.
Shemeji namfahamu ndio.
Unamfahamu shemeji yako?
Eh, ndio na.
Unahisi ni yani ulivyokuwa unamuona ulikuwa unaona ana tabia za aina gani?
Kiukweli mimi sikuwahi kumfuatilia tabia zake, maana yake tu nilikuwa najua shemeji mpole, shemeji mpole, kila mtu huko tukutana naye shemeji yake mpole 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 mpole, basi vitu kama hivyo.
Mna watoto wawili sasa hivi, si ndio?
Ndio.
Vipi matunzo, labda anatunza tu vizuri au mapenzi sasa hivi amehamia kabisa kwa mdogo wako?
Yaani watoto wanatunza tu vizuri. Ila shida ndo hiyo. Yaani sijui kwa nini kaamua kutembea na mdogo wangu. Yaani sielewi. Yaani nashindwa kupata jibu.
Uelewi.
Natafakari lakini sipati jibu kwa kweli.
Ha, pole sana. Basi mimi natamani tuongozane tuwe tukaangalia hili tukio zima. Twende jamani, tuongozane. Mtazamaji, hivyo ndio hivi ambavyo tunaelekea kuangalia tukio zima ambavyo limeweza kuendelea kwa namna moja au nyingine. Cha msingi kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu hapa ndo sehemu pekee ambapo utapata matukio yote ambayo pengine huwezi kupata sehemu yoyote. Karibu tukaangalia fumanizi hii ya siku ya leo ambayo imeweza kutokea. Ni bora ni kitu ambacho pengine hata hakileki. Wewe huyo mume wako unamfahamu? Huyu mume wake wa huyu.
Shemeji namfahamu ndio.
Unamfahamu shemeji yako?
Eh, ndio na.
Unahisi ni yani ulivyokuwa unamuona ulikuwa unaona ana tabia za aina gani?
Kiukweli mimi sikuwahi kumfuatilia tabia zake, maana yake tu nilikuwa najua shemeji mpole, shemeji mpole, kila mtu huko tukutana naye shemeji yake mpole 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 mpole, basi vitu kama hivyo.
Mna watoto wawili sasa hivi, si ndio?
Ndio.
Vipi matunzo, labda anatunza tu vizuri au mapenzi sasa hivi amehamia kabisa kwa mdogo wako?
Yaani watoto wanatunza tu vizuri. Ila shida ndo hiyo. Yaani sijui kwa nini kaamua kutembea na mdogo wangu. Yaani sielewi. Yaani nashindwa kupata jibu.
Uelewi.
Natafakari lakini sipati jibu kwa kweli.
Ha, pole sana. Basi mimi natamani tuongozane tuwe tukaangalia hili tukio zima. Twende jamani, tuongozane. Mtazamaji, hivyo ndio.